Kawaida katika msikiti wa Jamia Nairobi. Hii ni baada ya msikiti huo kufungwa kama njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19, ikizingatiwa kuwa ni moja ya misikiti kubwa zaidi Afrika Mashariki. Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti katika baadhi ya misikiti mtaani Eastleigh na mjini Mombasa ambako waumini walihudhuria swala kama kawaida, huku akisema kuwa waliombea taifa kutokana na janga hilo. Halima Magongo anatupia jicho hali ilivyokuwa katika misikiti kadhaa nchini.
Ni msikiti unaotajwa kuwa miongoni mwa mikubwa zaidi Afrika Mashariki, msikiti ambao huswaliwa na zaidi ya waumini 10,000 kutoka ndani na nje ya Kenya, kwani uko katikati mwa jiji la Nairobi. Na leo ni Ijumaa ya kwanza msikiti huu kukosa ibada ya jamaa ya swala ya Ijumaa. Milango imefungwa na hakuna uhakika hasa ni lini itafunguliwa. Hii ni njia ya kuzuia kuenea kwa virusi vya corona, ikizingatiwa kuwa tayari kuna visa 7 vilivyoripotiwa nchini. Kulingana na wasimamizi wa msikiti huu, hatua hiyo ilichukuliwa baada ya mashauriano na baraza la maulama wa msikiti wa Jamia na pia mashauriano na jumuiya ya Waislamu wanaofanya kazi za kitaalamu katika sekta ya tiba.
Uislamu wenyewe, amri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema miaka hiyo ni kwamba ikiwa kuna ugonjwa mahala, ugonjwa wa kuambukizana, ugonjwa mbaya, aliyoko ndani ya mji ule asitoke na aliyoko nje asiingie. Hii kanuni, hii sheria hii ya Nabii Muhammad leo imefuatwa na ulimwengu mzima.
Jamia ni miongoni mwa misikiti michache iliyofungwa si tu hapa nchini bali ulimwengu mzima kama njia ya tahadhari ya kujaribu kuepuka kuenea kwa virusi vya corona. Inasemekana kuwa mabusati yaliyoko ndani ya msikiti ndiyo hatari.
Mtu atachemua, mtu atasujudu na kwenda chini, atapeleka chini uso wake na pua yake, pengine atoke na pumzi, pengine ana zile virusi anazo yeye, au pengine achemue. Sasa pale unaposujudu wewe, akija mwenzako akisujudu pale ashapata.
Msikiti umekuwa ukipulizwa dawa kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Hata hivyo, katika baadhi ya misikiti mtaani Eastleigh, waumini wameswali kama kawaida Ijumaa hii, huku wakisisitiza kwamba wanazidi kuliombea taifa na ulimwengu kwa jumla.
Watu imekuwa mpaka tunakuogopana kwa sababu ya janga hili. Kwa tumekuja kuombea nchi yetu na dunia mzima ili Mungu atuwezeshe, atuondolee janga hili, sababu hakuna dawa nyingine, dawa iliyobakia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ikiwa tutaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu sana kama vile tunavyoogopa maradhi haya, tuwe tutamuogopa Mwenyezi Mungu sana, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kutuondoshea haya maradhi. Haya maradhi Mwenyezi Mungu ndio anaumba na Mwenyezi Mungu ndio anaondosha.
Mjini Mombasa, swala ya Ijumaa pia imeswaliwa kama kawaida katika baadhi ya misikiti. Katika lango la msikiti Musa, waumini wanajipaka jeli ya kukinga viini kabla ya kuingia msikitini.
Tunaiambia serikali na tunaipongeza serikali kwa yote wanaofanya, lakini masala ya kufunga msikiti hatuwezi kukubaliana nayo kwa sababu sisi ibada yetu ni dakika 15 peke yake.
Aidha, viongozi wa kidini wamekuwa wakiwapa mafunzo baadhi ya waumini wanaohudhuria maombi mbinu mbalimbali za kuzingatia kuepuka kusambaa virusi vya COVID-19. Halima Magongo, NTV.